Wakati watatu wakawa ni mzuri, lakini wa pili na wa kwanza pia akawa yuko tofauti. Haya ni mambo mengi sana yanatokea. Watu huenda kuzika katika makaburi na kusema ya kusema, kuazimia wanayoazimia, kuapiza wanayoapiza, kwamba kama fulani bin fulani ataweza kusimama kama alivyosimama huyu maiti hapa, basi aendelee kusimama. Lakini maiti huyu kama hatoweza kusimama na fulani asiweze kusimama, isipokuwa tu asimame kwangu mimi tu. Yani wanaapiza mambo kama hayo, na mitihani mingi inatokea katika hali za namna hiyo. Kama binti fulani anataka kuolewa na fulani, basi asiolewe. Kama huyu aliyelala hapa katika kaburi hili hatoweza tena kuolewa katika dunia hii, basi na fulani bin fulani asiweze kuolewa. Watu wanaapiza viapo vya namna hiyo, na suluhisho lake ni kupata dawa hii inaitwa mbono kaburi. Ni wallahi ni bakora nzito ya uchawi wa namna hiyo, na inaenda kumuondosha mtu katika vifungo vya namna hiyo na minyororo ya kishetani ambayo aliyofungwa nayo, na unabakia ukiwa ni mtu uliye huru kabisa kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ama apizo la nne anasema ni kutia maradhi. Anakutia maradhi, anasema kama mtu huyu amelala hapa na ndani ya kaburini yupo katika mitihani mingi ya kimaradhi, anashambuliwa na wadudu mathalan, basi na mtu huyu aanze kuoza kama jinsi huyu alivyooza katika kaburi hili. Wallahi patatoka mambo mazito hapo yatakuja kukupata huko, kama huna hisni yoyote, kama huna kinga yoyote, kama huna takarubati zozote zile ambazo ulizozifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana, uchawi huu utakupata na utakuta kwamba kuna mtu anaozea ndani, yupo kitandani, maskini ya Mungu Subhanallah, viungo vimekwisha oza, viungo vimekwisha kufa nguvu kabisa, hana anachokifanya, kwa sababu wapo watu wameshafanya uchawi wa namna hiyo. Ili kujiondosha biidhnillahi tabaraka wa taala, nami nimekukusanyia dawa mujarabu kabisa inaitwa mbono kaburi. Ama kusudio lingine la tano tunasema ni kuua kazi au biashara ya mtu. Yani mtu anakuuia kazi yako, anaiua biashara yako, tena ananuilizia kabisa katika pale katika lile kaburi, anasema kama huyu maiti hawezi akafanya biashara, kama huyu maiti biashara zake zote zishakufa katika dunia hii, basi na biashara ya fulani bin fulani iende ikafe, basi biashara ya fulani ife, basi kazi yako hapo itakufa. Kama ni kazi umeajiriwa wapi, ananuilia tu kama kazi yako ni fulani bin fulani, na yeye afe, ife kazi yake, kama jinsi huyu kazi zake zilizokuwepo hapa duniani hazipo tena, zimekufa kwa sababu yeye amekufa, na huyu fulani bin fulani kazi zake zife, kana kwamba kwa sababu yupo.